You can't succeed in life if you love yourself too much.
Huwezi kufanikiwa kwenye maisha kama unajipenda sana,
If you can't sacrifice some privileges that are available to you,
kama huwezi kuachilia baadhi ya fursa ambazo zinapatikana kwako.
that you want to consume every privilege, you want to consume every right,
Unataka utumie kila fursa, unataka utumie kila haki,
you want to enjoy every moment, you can't succeed.
unataka ufurahie kila wakati, huwezi kufanikiwa.
There has to be self-sacrifice or self-denial.
Lazima uweze kujinyima binafsi.
In John chapter 12, verse 24 to 26,
Yohana 12:24-26.
most assuredly I say to you, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it produces much grain.
Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
He who loves his life will lose it.
Yeye aipenda nafsi yake ataiangamiza,
And he who hates his life in this world will keep it for eternal life.
naye aichukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima milele.
Verse 26.
Mstari 26.
If anyone serves me, let him follow me. And where I am, there my servant will be also. If anyone serves me, him my Father will honor.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Let's add another scripture in the same subject.
Tuongeze andiko jingine hapo katika somo hili hili,
Matthew chapter 16, verse 24 to 26.
Mathayo 16:24, 26.
Then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me.
4 na 26. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Let him deny himself, take up his cross and follow me.
Ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate.
Verse 25.
Mstari 25.
For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will find it.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul?
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala nafsi yake?
When the Bible talks about carrying your cross, it means you must be willing to sacrifice.
Biblia inapozungumza habari ya kubeba msalaba wako, inamaanisha lazima uwe tayari kujidhabihu.
It is as simple as that.
Ni rahisi tu hivyo.
If you want to succeed in life, self-denial is not an option.
Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, kujinyima wewe binafsi sio jambo la uchaguzi.
There's no alternative for that.
Hakuna mbadala wake.
There's no alternative for that.
Hakuna mbadala wake.
By that, the Bible means
Kwa hivyo Biblia inamaanisha nafsi yako
your soul has certain things that it desires.
ina baadhi ya vitu ambavyo inavitamani,
And not necessarily that they are sinful.
na si lazima kwamba vile ni vya dhambi.
These things could be good things.
Mambo haya yanaweza kuwa ni mambo mazuri,
Normal things that every person, every human being needs.
vitu vya kawaida ambavyo kila mwanadamu anavihitaji, lakini muda unafika
But time comes when you have a stronger desire
pale ambapo unakuwa na shauku kuu
for the touch of God in your life, for some results in your life.
kwa ajili ya mguso wa Mungu kwenye maisha yako, kwa ajili ya upate matokeo fulani kwenye maisha.
You are trusting God for something bigger.
Unamwamini Mungu kwa ajili ya jambo fulani ambalo ni kubwa.
Maybe you want God to use you.
Yamkini unataka Mungu akutumie, yamkini unataka Mungu akufanikishe,
Maybe you want God to prosper you. Maybe you want God to take you to your destiny.
yamkini unataka Mungu akufikishe kwenye hatima yako, yamkini una huduma kama mimi
Maybe you have a ministry like me, and you're trusting God to lift you up in your ministry.
na unamwamini Mungu akuinue kwenye huduma yako.
Whatever you desire, there's a moment that will come in your life, what your soul desires,
Chochote unachotamani, kuna nyakati itafika kwenye maisha yako, kila ambacho nafsi yako ina shauku nacho na unafikiri
and you think it is interfering with what you want from God,
inazuia kutoka kile ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu, unaachana nacho, unakiweka pembeni.
you quench it. You put it aside. Yes, you need it.
Ndio unakihitaji, lakini unaiambia nafsi yako, nyamaza nafsi yangu, na kitu cha kufanya.
But you tell your soul, be quieted, my soul. I have business to do. Self-denial is when you deny the demands of your soul
Kujinyima binafsi ni pale unapokataa matakwa ya nafsi yako
for the sake of pleasing God, for the sake of worshiping God, for the sake of serving God, for the sake of what you need from God.
kwa ajili ya kumpendeza Mungu, kwa sababu ya kumwabudu Mungu, kwa sababu ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ya kile ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu.
It's when you desire an encounter,
Ni pale ambapo unatamani kukutana na Mungu tofauti,
but the soul desires other things, and you tell it, shut up.
lakini nafsi inatamani vitu vingine, na unaambia nyamaza, hautaenda kupata leo.
You are not going to get it today. You tell your soul, not today.
Unaambia nafsi yako sio leo,
I have business to do with my God.
na kazi ya kufanya na Mungu wako.
If you can't win that battle
Kama huwezi kushinda hiyo vita
of denying yourself, there are many things you can't win.
ya kujinyima mwenyewe, kuna mambo mengi hautaweza kuyashinda.
There are many things you keep desiring in life,
Kuna mambo mengi utaendelea kutamani kwenye maisha, lakini hautaweza kuwa nayo.
but you not have them. Make up your mind today.
Fanya maamuzi leo.
If you want to prosper, if you want to succeed, if you want to break through, if you want to grow, if you want to have results, self-sacrifice.
Kama unataka ufanikiwe, kama unataka kufanikiwa, kama unataka kupenya, kama unataka kukua, kama unataka kuwa na matokeo, dhabihu.
No alternative.
Hakuna mbadala wake.
Jesus did it.
Yesu alifanya hivyo.
The apostles did it.
Mitume walifanya hivyo.
Those who went ahead of you in faith did it.
Wale waliotangulia mbele kwenye imani walifanya hivyo.
Who are you? You think you can make it without doing it?
Wewe unani ambao unafikiri utafanikiwa bila kufanya hivyo?
Those who told you, kwa Yesu, kila kitu ni tambarare, they lied to you.
Wale waliokuambia to Jesus everything is just easy, walikudanganya.
There are some sacrifices.
Kuna baadhi ya dhabihu.
The only sacrifice you are not supposed to pay
Dhabihu pekee ambayo hupaswi kuilipa
is the sacrifice of sin.
ni dhabihu ya dhambi.
Jesus gave that for you.
Yesu aliitoa.
He gave it for me.
Alitoa kwa ajili yangu.
You don't need to give any sacrifice for you to be forgiven.
Haupaswi kutoa dhabihu yoyote kwa wewe uweze kusamehewa.
You just need to repent.
Unapaswa tu utubu.
You just need to give your life to Jesus.
Inakupasa utoe maisha yako kwa Yesu.
But the moment you enter in the kingdom, every advancement you desire, my friend, has got a serious price tag.
Lakini mara tulipoingia kwenye ufalme, kila kuendelea mbele unakokutamani rafiki yangu, kuna gharama yake kubwa sana.
The higher you desire to go, the bigger the sacrifice is needed.
Kadri unavyotamani kwenda juu zaidi, ndivyo ambao utapaswa kutoa dhabihu kubwa zaidi.
That's how things work.
Hivyo ndio vitu vinavyofanya kazi.
The necessity of sacrifice in life.
Ulazima wa kujidhabihu kwenye maisha.
One of the areas you need to sacrifice
Moja kati ya eneo ambao unapaswa ujidhabihu
is your soul.
ni nafsi yako.
It doesn't mean that you die,
Haimaanishi sasa kwamba unakufa,
but those things that your soul has held dear,
lakini yale mambo ambayo nafsi yako imeyashikilia sana,
but they become a blockage, an impediment, an obstacle,
lakini inakuwa ni kizuizi, kizuizi kwa hiyo kuendelea mbele.
a hindrance for you to move forward. Those things, you deal with them.
Mambo hayo unashughulika nayo.
Sometimes it will cost you tears, literally tears.
Muda fulani inaweza kukugharimu hadi machozi, machozi kabisa haya.
Tears.
Machozi.
But you have to do it.
Lakini inakupasa ufanye.